Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Tumewaita kwenye hafla hii fupi hapa makao makuu ya club Jangwani, Dar es Salaam. Leo uongozi wa club ya Young Africans umepokea ugeni kutoka kwa promota maarufu, promota mkubwa wa mchezo wa ngumi Meja Seleman Semunyu, ambaye hivi karibuni tarehe 29 ya mwezi huu, ndio bwana, ameandaa pambano kubwa kwelikweli na limepewa jina la Dar Boxing Derby. Ni dabi ya ngumi ya Dar es Salaam. Na unapozungumza michezo kwa hapa Dar es Salaam ni ngumu sana kuacha kuitaja klabu ya Young Africans Football Club ambayo imejikita kwa mafanikio makubwa linapokuja swala la michezo kwa hapa Dar es Salaam. Kwa kuwa dabi hii inahusisha Dar es Salaam, Semunyu ambaye ndio wanaongoza kampuni ya Peak Time Promotion, wakawasiliana na uongozi wa Young Africans, mabondia ambao watakwenda kupigana siku ya tarehe 29 wapate fursa ya kuja hapa makao makuu, waweze kuitembelea klabu yetu ya Young Africans, wajue kwa uchache historia ya klabu yetu, lakini pia sisi kama klabu ya Young Africans tubadilishane mawazo mawili matatu na mabondia hawa, lakini pia na promota Semunyu, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa la kimichezo na linahusisha dabi. Na sisi kwenye football tumeshacheza dabi nyingi za hapa Dar es Salaam. Tuna dabi moja ya Kariakoo na sasa hivi tuna dabi nyingine ya Mzizima. Kwa wamekuja tubadilishane mawazo jinsi gani kwa pamoja kushirikiana klabu ya Young Africans tunaweza kuifanya Dar Boxing Derby ikawa kubwa, ikawa fight yenye mvuto na watu wengi wakaweza kuifuatilia. Ukiangalia logo yetu ya klabu yetu ya Young Africans, kuna kabondia kako pale. Kuna kabondia kako hapa. Maana yake klabu hii ni klabu ambayo imejihusisha na michezo yote ikiwemo ngumi. Miaka ya nyuma palikuwa pana klabu ya ngumi hapa. Mabondia walikuwa wanakuja hapa, wanafanya mazoezi yao, wanajiandaa na mapambano yao. Na mkiona jitihada ambazo iko nazo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kuhakikisha sio tu kwenye football, lakini pia ana support michezo, hasa hasa mchezo wa ngumi. Amekuwa akikutana na mabondia tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, aidha wakiwa wametoka kushinda, aidha wakiwa wanakwenda kujiandaa na fight zao. Rais amekuwa akikutana nao na amekuwa akitoa support yake kubwa kuhakikisha klabu yetu ya Young Africans pia inaunga mkono, ina support mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo hata wazo la Meja Seleman Semunyu lilivyokuja, sisi kama klabu ya Young Africans tukasema hatuna sababu ya kumwacha Semunyu peke yake. Sisi ni klabu ya michezo, klabu inayo support boxing kwa kiwango kikubwa, na hii pia Dar Boxing Derby ikawe pia ni ya kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na wapenzi wa michezo kwa ujumla, tarehe 29, licha ya kuwepo shughuli nyingine za kimpira, Yanga tuna tamasha letu siku hiyo asubuhi, lakini jioni akili ya wanamichezo wote wote ielekee kwenye Dar Boxing Derby. Sisi kama Young Africans tutakuwepo siku hiyo na tutahamasisha sana wanachama wetu, mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, na hii inaweza kuwa mwanzo mzuri wa kuanza harakati za kuirudisha klabu ya boxing hapa kwenye klabu yetu. Tunapokuwa karibu na mapromota wakubwa kama hawa, tunakuwa karibu na mabondia wakubwa kama hawa, tafsiri yake tunaanza kuwa karibu na kuirejesha klabu yetu ya ngumi hapa Jangwani. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa na lipo ndani ya uwezo wetu kulifanya. Tunacheza msimu mzima, lakini huwa tuna miezi hapa kama mitatu ambayo football activities zinasimama. Kwa tunaweza pia kuangalia kipindi hiki kwa kushirikiana na kina Semunyu namna gani Young Africans tukairejesha klabu yetu ya ngumi na ikawa ina msaada kwa mabondia vijana ambao wamejitokeza kwa wingi sasa hivi kuhakikisha Wanapambania ndoto zao na familia zao kupitia mchezo huu. Kwa leo tumekutana na mabondia hawa, tumekutana na Semunyu, tumefanya mazungumzo kadhaa, lakini pia tumewaonyesha klabu yetu ya Young Africans, tumewakaribisha kwenye klabu hii ya kihistoria na tumeweza kujua pia mabondia ambao ni mashabiki wetu na mabondia ambao sio mashabiki wetu mwajua hapa hapa. Kwa hiyo tukianza kutafuta mabondia wa Yanga tukirudisha, amna mtu atatudanganya. Tunajua Nasibu yuko wapi, tushajua. Kwa hiyo tukitaka kurudia tunajua tunampiki nani na nani na nani. Awali tulikuwa na bondia mmoja tu, Karim Mandonga, ndio alitangaza yeye ni bondia wa Yanga. Bondia wengine wakawa wajificha jificha, lakini leo kwenye zoezi la kupiga picha na Makome pale kuna watu tumewagundua wana vinasaba na Yanga. Kwa hiyo tutawaweka pia kwenye mazingatio. Kwa hiyo nikaribishe sana Semunyu, makao makuu ya klabu Young Africans. Niwakaribishe sana mabondia wote makao makuu ya klabu Young Africans. Naamini tumekuwa na wakati mzuri na mmefurahia uji wenu hapa. Na sasa waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans wangetamani kuwasikia, kupata neno kutoka kwenu. Hiyo karibu sana Semunyu uweze kuzungumza. Hapa hapa.
Habari ya saizi jamaa. Mimi niwashukuru sana kwanza klabu ya Yanga ikiongozwa na kiongozi wao mkuu wa klabu hii Engineer Hersi kwa kutukubalia kuja kujifunza na kuona maendeleo makubwa ambayo yamepigwa na klabu hii. Katika maongezi yetu tumejifunza vitu vingi ambavyo sisi tunahitaji kuvifanya, ikiwemo jambo kubwa ambalo ni kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi umekuwa, lakini bado mabondia hawajafika viwango vinavyolingana au kuuzidi mchezo. Kwa tuna kila sababu ya kuona namna gani tunafanya ili kusudi mchezo wa mabondia waende kasi sambamba na mchezo na pengine kuuzidi mchezo, wawe wakubwa kuliko mchezo, na hii itaongeza thamani sana ya mchezo kwenye nchi yetu na kuendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu kupitia michezo. Kuna pambano kubwa linakuja inaitwa Dar Boxing Derby ambayo litafanyika tarehe 29, tagi la Mama Samia. Tumeipa thimu hiyo ili watu wa ngumi na wenyewe watoe mchango wao katika maendeleo ya nchi yetu kutokana na namna ambavyo serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika kuendeleza michezo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tumepata vitu vingi kutoka kwenye klabu, lakini na namna bora ya kwenda kuandaa mapambano ambayo yanaitwa dabi, kwa sababu wao wameshafanya dabi nyingi, lakini pia namna ya kuwa brandi mabondia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana klabu ya Yanga kwa kutupokea sisi wadau wa ngumi, na kwa kweli tunategemea sapoti kubwa kutoka kwenye klabu kubwa. Wanachama wenu ni wasikivu na naamini mmezungumza nao hapa, watuunge mkono kwa maana ya mahudhurio yao. Kwa hiyo tunaamini kabisa watafanya hivyo wakiamini kwamba sisi ni wanamichezo wenzao na wana kila sababu ya kutuunga mkono, na sisi tunawaunga mkono na tunawapongeza kwa kuchukua kombe. Kwa hiyo naamini kabisa watatuunga mkono kwenye boxing. Mna idadi kubwa ya wanachama na wapenzi na mashabiki. Naamini kabisa kwa hiki ambacho mmekizungumza leo kitatupa thamani kubwa sisi watu wa mchezo wa ngumi. Lakini pia natambua klabu ya Yanga ni klabu kubwa na inaongozwa na Engineer Hersi ambaye ana uwezo mkubwa na upeo mkubwa sana kwenye uratibu, uendelezaji na branding ya vitu vingine. Tunatamani pengine mtatufikishia ombi letu kwake kuona namna gani miongoni mwa makampuni ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakisukuma mchezo wa soka kupitia Young Africans na vilabu vingine na michezo mingine, basi kwa uchache wa muda tulikuwa natamani na yenyewe presence yao kwenye Dar Boxing Derby. Na kwa kulipa uzito huo kwamba miongoni mwa hizo brand kama GSM, kama Haya na kampuni nyingine kama hizo, wakitia mkono kwenye event hii watakuwa wametupa nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Na ningependa kusema tu kwamba mgeni rasmi kwenye Dar Boxing Derby ni waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro.
Kwa naamini kabisa na mchango ambao Yanga, mchango ambao haya makampuni ambayo Yanga ikizungumza nayo wanaweza kutusapoti, haya makampuni ambayo Engineer Hersi anaweza kuzungumza nayo na kusema bwana, na sisi kupitia ile nembo iliyoko kwenye logo yetu yenye kamchezo pale, na sisi tuoneshe mchango wetu, ingawa hatumo ndani, lakini ni watu ambao ni familia. Tutashukuru sana mkitupelekea hilo. Lakini inaenda kuandaa event ambayo ina mtazamo wa namna yake. Baadaye atazungumza Madam Rehema. Tunatamani safari hii kwenye event ya Dar Boxing Derby, lile eneo la VIP na VVIP liwe kweli na lijaze watu maarufu na wachezaji na watu wengine maarufu na wasanii maarufu kama ilivyo mapambano mengine makubwa yanayofanyika huko nchi za wenzetu walizoendelea. Kwa hiyo yeye specifically anadili na kuhakikisha watu ambao watakuja kwenye VVIP na meza zitakazokuwepo siku hiyo wawe ni zile sura ambazo kwa kweli tunatamani tuzione kwenye mchezo wa ngumi, ili hata mtu atakayekata tiketi za VVIP na VIP akae na watu ambao kwa kweli wanastahili kukaa eneo hilo. Kwa hiyo tuwaambie tu ndugu zetu Yanga ALLY Kamwe amekuwa akitusapoti, hata Zanzibar walinunua meza. Kwa hiyo tunaamini meza itakayonunuliwa pengine au itakayonunuliwa na watu maalum watambue kwamba watakuwepo kweli maalum.
Kwenye meza ya Zanzibar waambie meza ilikuwa shilingi ngapi? Unaweza kujua meza tu 3,000, waambie bei.
Meza ilikuwa ni milioni.
Makofi kidogo.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna watu ambao safari hii tunatamani zile sura zije ili tusapoti mchezo wetu uweze kwenda mbele. Kwa hiyo maombi yangu yalikuwa ni hayo. Baadaye kidogo tutapata nafasi ya kumsikiliza Rehema atuambie tuna sura za watu gani tunazitamani kuziona. Lakini Bakari yuko hapa ni mratibu, atuambie setup ya siku hiyo itakuwaje. Tuwaambie wana Yanga setup hiyo, ili wakisema wanakuja wanataka wakae VIP itakuwaje? Mmekuja Yanga kutuambia, kutuhamasisha tuje kwenye hiyo mechi, lakini itakuwaje? Kwa hiyo nafikiri tupate nafasi nzuri ya kuwasikiliza, lakini pia tutapata nafasi nzuri kuwasikiliza mabondia ambao wamekuja, watuambie, wawaahidi washabiki wenu.